Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Leo nataka nikudokeze machache kuhusiana na nchi ambayo ilikuwa ni masikini, lakini kwa sasa ni katika nchi tajiri zaidi duniani, Kuwait, nchi ndogo ya Uarabuni iliyopo kwenye Ghuba ya Uajemi. Nchi hii imepakana na Iraq na Saudi Arabia. Karibu nchi yote ni jangwa, lakini kuna pwani na visiwa vidogo. Kuwait ilianza kama utemi mdogo wa nchi ya familia ya Al-Sabah iliyokuwa chini ya sultani wa Uturuki aliyetawala nchi jirani ya Iraq hadi vita kuu ya kwanza ya dunia. Tangu kuingia kwa Waingereza katika nchi ya Ghuba mwaka 1999, mwaka 1899, watawala wa Kuwait walijiweka chini ya ulinzi wa Uingereza kwa sababu waliona afadhali kuliko ukuu wa Uturuki. Waingereza waliitetea hali yake ya kipekee dhidi ya Ottoman na baadaye dhidi ya Saudia. Baada ya kuporomoka kwa dola la Uturuki, Kuwait iliendelea kama nchi iliyolindwa chini ya Uingereza hadi kupata uhuru wake tarehe 19 Juni mwaka 1961. Katika miaka iliyofuata, Kuwait iliona madai ya Iraq kuwa tangu zamani Kuwait ni mkoa wake uliotengwa na wakoloni, kwa maana Iraq ilidai kuwa Kuwait ni katika mkoa wake, kwa maana Kuwait imo katika nchi ya Iraq. Tarehe 2 Agosti 1990, Saddam Hussein aliivamia Kuwait na kuiteka katika vita vya pili ya Ghuba. Marekani pamoja na nchi nyingine ziliishambulia jeshi la Iraq na kurudisha serikali ya Amir al-Sabah, hivyo kuifanya Kuwait kuwa nchi kamili. Kati ya wakazi zaidi ya 400,000, asilimia 30 pekee ni wananchi wa Kuwait wenyewe. Wengine wote ni watu waliokuja kufanya kazi na kuishi hapo. Pamoja na wahamiaji kutoka nchi jirani, asilimia 60 ya wakazi ni Waarabu. Zaidi ya asilimia 30 tena wana asili ya India au nchi nyingine za Asia. Waafrika ni zaidi ya 70,000. Lugha rasmi ni Kiarabu. Wananchi wanakiongea kwa lahaja maalum. Kiingereza pia kinatumika hasa hasa katika biashara. Upande wa dini, wananchi karibu wote ni Waislamu, hasa Wasuni asilimia 70, lakini pia Washia ni asilimia 30. Ndio dini rasmi. Wakristo ni zaidi ya asilimia 10, lakini karibu wote ni wahamiaji. Wahindu kutoka India ni wengi zaidi kidogo, karibu asilimia 15. Wabudha ni asilimia 2. Nchi hii ni tajiri kutokana na wingi wa mafuta ya petroli yaliyopo chini ya ardhi yake. Akiba zake ni kama asilimia 10 za akiba za mafuta yote duniani. Kabla ya kupatikana kwa mafuta mwaka 1938, nchi hii ilikuwa masikini. Palikuwa na kilimo kidogo sana, ufugaji na hasa uvuvi wa baharini. Lakini sasa nchi hii ni katika nchi tajiri zaidi duniani. Kulithibitisha hilo, picha za video zilizorekodiwa kutoka juu zitakuonesha mandhari nzuri ya nchi hii yenye kila aina ya majengo marefu yenye kuvutia na barabara zenye murua.
Hii ndiyo nchi ya Kuwait. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu. Usisahau pia kushare, kulike na kucomment, kwa sababu hayo yote unapoyafanya ni katika kuonesha upendo, na Allah akubariki. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.